Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa hadithi zetu katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya, tutakuwa na hadithi ya 33, hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anaelezea masala mazima ya mtu kuleta ushahidi. Unapomtuhumu mtu, unapomhusisha mtu na tukio, basi ni lazima katika Uislamu ulete ushahidi ambao utakuwa madhubuti kunako hiko unachokikusudia. Hadithi hii ya 33, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah ta'ala ziwe juu yao yeye na babake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lau au laiti watu wangelipewa madai yao, laiti yale ambayo watu wanadai ya kwamba ni haki zao wangelipatiwa pasina ya uchunguzi wowote, pasina ya ushahidi wowote. Anapokuja mtu akasema mimi namdai fulani, kisha mtu yule akalazimishwa kutoa. Mtu akasema mimi namdai fulani kiasi kadhaa cha pesa, kisha wakati huo huo sheria ikamhukumu yule anayetuhumiwa pasina ya ushahidi wowote, basi dunia ingeharibika. Mambo yangekuwa vipi? Lau yuta nnasu bida'wahum, laiti watu wangelikuwa wanapewa yale wanayoyadai kwamba ni haki zao, kisha wakapatiwa bila ushahidi wowote, laddaa rijalun, watu wangelidai, wangekuwa na madai ambayo si ya kweli. Wangedai vipi? Laddaa rijalun amwala qaumin, watu wangelidai mali za watu wengine. Yani dunia ilivyo na binadamu tulivyo na tamaa tulizokuwa nazo, ingelikuwa kile unachokisema tu basi unapatiwa bila ushahidi wowote, bila uthibitisho, hali ingelikuwa kwamba laddaa rijalun amwala qaumin, watu wangelidai mali za watu wengine. Watu wangekuja na madai ambayo si ya kweli. Angelisema ya kwamba mimi namdai fulani mali zangu, huyu kanichukulia mali, nilimkopa pesa kiasi kadhaa. Watu wangelikuwa na mambo kama hayo. Si hivyo tu, wadimaahum, na watu wangelidai damu za watu wengine. Yani watu wangelidai ya kwamba huyu fulani ndiye aliyemuua baba yangu, kama alivyozungumzia Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah, akasema watu wangelidai ya kwamba fulani ndiye aliyemuua baba yangu, fulani ndiye aliyemuua mama yangu, fulani ndiye aliyemuua ndugu yangu, ili aweze kufanya nini? Aweze kupatiwa kile anachokikusudia. Watu wangelidai madai ambayo sio, wangedai mali za watu wengine. Mtu kahangaika anatafuta mali zake, kahangaika huku na kule, Allah akamfungulia, kisha anajitokeza mtu anasema ya kwamba huyu fulani namdai milioni 2 na inatakiwa atoe. Ingelikuwa ni hivyo, basi dunia ingekuwa katika uharibifu wa hali ya juu, na watu wangelidai damu za ndugu zao, wangesema kwamba fulani ndiye aliyehusika katika kifo cha mdogo wangu. Kwa hiyo sheria ingewahukumu watu bila kuwa na uthibitisho, dunia ingeharibika. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa mwongozo kwamba mtu anapokuja na madai kama hayo, dini ya Uislamu inazungumza vipi? Allahu akbar! Na huu ndiyo utukufu wa dini yetu, masha Allah. Dini yetu hakuna kile ambacho kimeachwa na dini yetu, bali kila kitu kimewekwa wazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, lakinna albayinatu ala almudda'i, lakini sasa Albayinatu ala almuddai, yule ambaye anakuja na madai ya kwamba anamdai fulani kiasi cha fedha, anamdai fulani kitu hiki, alimkopesha fulani kitu hiki. Lakini albayinatu ala almuddai, yule ambaye anakuja na madai anatakiwa alete ubainifu, anatakiwa alete ushahidi, sio kuwatuhumu watu bila hatia yoyote, sio kuwaweka watu katika hatia pasina ya kuwa na uthibitisho wowote ule. Kwa hiyo Mtume akasema ya kwamba albayinatu ala almuddai, yule ambaye analeta madai ya kusema ya kwamba anamdai fulani, inatakiwa aje na ushahidi, inatakiwa aje na uthibitisho. Huu ndio Uislamu, masha Allah. Si hivyo tu, waliyaminu ala man ankara, lakini yule ambaye anakanusha, anapinga ya kusema ya kwamba hapana, sihusiki, anatakiwa ale kiapo, anatakiwa alete kiapo, anatakiwa amwape Allah tabaraka wa taala. Na yeyote anayetaka kuapa anatakiwa aape kwa majina ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima kiapo kiwepo. Wewe unayemsingizia mtu, unayemtuhumu mtu, lazima ulete ushahidi, uthibitisho. Kisha yule ambaye anakanusha na kukana na kupinga anatakiwa alete kiapo, ili dunia iwe katika balance iliyokuwa vizuri. Na haya ndugu zangu Waislamu, Al-Imam An-Nawawi wakati akielezea hadithi hii akasema, innama kanat albayinatu ala almudda'i, ya kwa hakika ubainifu, ushahidi umetakwa yule ambaye amekuja na madai, yule ambaye anamtuhumu mtu anatakiwa alete ushahidi. Kwa nini? Kwa nini alete ushahidi? Liannahu yadda'i khilafa dhahir, kwa sababu hayo madai yake ni kinyume cha dhahir, kinyume cha uhalisia. Uhalisia ni upi? Wal aslu bara'atu dhimma. Na hii ni kanuni, yani asili ya mtu hayupo katika tuhuma, mtu ametakasika. Kwa hiyo unapotaka kumchafua, unapotaka kumzushia, unapotaka kumuhusisha na jambo lolote, lazima ulete ushahidi na uthibitisho. Ndugu zangu, na hili jambo hili limeenea katika dunia sasa. Utamwona mtu anamchafua mwenzake kwamba yule anahusika na kitu fulani, kwamba yule ni mzinifu, yule ni mwizi, yule ni jambazi, yule anatumia madawa ya kulevya, yule ni mnywa pombe, ni mlevi. Watu wanatuhumiwa na tuhuma ambazo ni tofauti. Sheria ya Uislamu inasema ukimtuhumu mtu lazima uje na uthibitisho, lazima uje na ushahidi. Si hivyo tu, bali ukimtuhumu mtu hata kama ni mkeo, ukimtuhumu kwamba huyu anahusika na zinaa, ni mzinifu, lazima ushahidi uje, lazima ushahidi uwepo. Si hivyo tu, ukimtuhumu mtu kwamba anahusika na wizi sehemu hii, basi lazima uthibitisho na ushahidi upatikane. Lakini pia unaweza kumtuhumu mtu katika jambo lolote lile, na tuhuma hizi ikawa ni hatari, zimekwisha enea. Utakapokuja na uthibitisho ambao si sahihi, inatakiwa umsafishe yule ambaye ulikwisha mchafua. Lakini pia hiki kiapo kwa yule ambaye anatuhumiwa, ima mtu huyu anaweza kuwa anatuhumiwa jambo ambalo ni kubwa, ni zito la kumchafua, lakini sheria inamtaka tu alete kiapo na kisha mwachie Allah tabaraka wa taala. Lakini haimaanishi ya kwamba mtu atakapoleta kiapo na kuapa kumwapa Allah tabaraka wa taala inamaanisha kwamba huyo mtu hahusiki. Hapana, hii ni sheria, lakini ukweli anaufahamu Allah tabaraka wa taala na anaufahamu mwenyewe katika nafsi yake. Anaweza kula viapo vyote, lakini akawa bado yeye ni mhusika. Huenda huyu anayemtuhumu ni kweli huyu ndiye aliyefanya tukio, lakini hana ushahidi ulio sawasawa, hana ushahidi uliokamilika, ila huyu anayetuhumiwa anafahamu fika ya kwamba haya niliyafanya mimi, mimi ndiye mhusika. Basi ndugu yangu, atakiwa tuseme ya kwamba mimi ndiye mhusika, na usisababishe mambo yakafika mbali, usisababishe kupata madhambi kwa Allah tabaraka wa taala. Pia ushahidi katika Uislamu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Pasina ya ushahidi, ndugu zangu katika iman, mambo yanaweza yakaharibika, watu watadai vitu ambavyo si vya kwao. Na haya pia Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza katika Qur'an, akielezea visa vingi sana. Pia kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam katika Qur'an, Allah anatusimulia kwamba yule Mraatul Aziz, yule mwanamama baada ya kumtaka Nabii Yusuf alayhi salam Baada ya kuwa amemtaka Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Yusuf akakataa, Nabii Yusuf akarudi nyuma. Nabii Yusuf anamwogopa Allah tabaraka wa taala. Kipi kilichotokea? Ushahidi ndio uliofanya kazi, kwa sababu Nabii Yusuf alayhi salam aliingia katika mazito, aliingia katika mtihani, alijikuta yumo katika sehemu ambayo kila mmoja alikuwa anamnyoshea vidole. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'an kuhusiana na Nabii Yusuf akionyesha umuhimu wa ushahidi. Akasema Allah, in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin, kwamba ikiwa kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam qudda min qubulin, imechanika sehemu ya mbele, fasadaqat, basi huyu mwanamama atakuwa ni mkweli, wa huwa min alkadhibin, na Nabii Yusuf atakuwa katika waongo. Kwamba kanzu yake ikiwa imechanika mbele, sehemu ya mbele, basi inaonekana huyu Nabii Yusuf ndiye aliyetaka kuleta fujo kwa yule mwanamama, aliyetaka kuleta vurugu kwa yule mwanamama. Kwa hiyo adhabu itakuwa juu yake. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema, wa in kana qamisuhu qudda min duburin, ikiwa kanzu yake huyo Nabii Yusuf alayhi salam, huu ni ushahidi unatolewa, ikiwa kanzu yake qudda min duburin, imechanika sehemu yake ya nyuma, sehemu ya nyuma, fakadhabat, yule mwanamama ni muongo. Inaonekana yeye ndiye aliyekuwa anataka kufanya fujo, yeye ndiye aliyekuwa anataka kuleta vurugu. Wa huwa minas sadiqin, na Nabii Yusuf alayhi salam atakuwa ni katika wakweli. Kilichotokea ni kitu gani baada ya ushahidi huu? Falamma raa, yule bwana sasa, yule ambaye alikuwa ndiye kiongozi mwenyewe, ndiyo mwenye mke wake. Falamma raa qamisahu, ay falamma raa qamisa Yusuf alayhi salam, pindi alipoiona ile kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam, qudda min duburin, imechanika sehemu ya nyuma, qal, alisema na kutoa hukumu ya kwamba innahu min kaidikunna, hakika mambo haya ni katika vitimbi vya wanawake, ni katika vitimbi vyenu nyinyi wanawake. Inna kaidakunna adhimun, hakika vitimbi vyenu nyinyi akina mama, vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa mno. Kwa hiyo ushahidi lazima utoke. Ushahidi unapotolewa kila kitu kinakuwa wazi. Hapo sasa inabaki ya kwamba ikiwa umezungumza uongo mwenyewe katika nafsi yako, utakwenda kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Pia Allah tabaraka wa taala kaelezea katika aya akisema, wastashhidu shahidaini min rijalikum, leteni mashahidi wawili. Fa in lam yakuna rajulain, kama mashahidi wawili wanamume hawatopatikana, farajulun wa mraatani, basi apatikane mwanamume mmoja na akina mama au na wanawake wawili. Hii ni kuonesha kwamba ushahidi ni kitu muhimu sana, sio kuwatuhumu watu pasi na kuwa na uthibitisho. Unamsingizia mtu bila kuwa na ushahidi wowote, hii ni hatari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tunachojifunza katika hadithi hii ni kwamba kuto kumtuhumu mtu ikiwa huna uthibitisho. Usiseme ya kwamba fulani anahusika na tukio hili hali ya kuwa ushahidi huna. Na endapo mtu utatuhumiwa, basi sheria inakutaka ulete kiapo, na pia utambue ya kwamba kile kiapo endapo utaapa kwa Allah tabaraka wa taala, lakini ikawa unahusika na jambo hilo, basi utambue ya kwamba hicho kiapo kitakudhuru mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie tu wenye kuyasikiza maneno na kuyafanyia kazi pia. Na pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika kila ambacho tunakikusudia. Hadithun hasanun, hadithi hii ni hasan, rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu hakadha wa ba'dhuhu fi sahihaini, na baadhi ya riwaya za hadithi hii zinapatikana katika sahihi mbili. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka wa jazakumullahu khaira.